Unajua kuna watu wengine wakikutembelea kwa boma yako. Okay, ukiona mwenda wazimu ambayo yeye kazi yake ni kurandaranda kwa watu kwa boma, aende kwa hotel, asipopewa toki, lakini akipewa anatoka. Ukimpea tu hivi anatoroka anaenda, lakini usipompea atakaa hapo na atakusumbua. Unamfukuza anarudi, unamfukuza anarudi. The same to umbwa. Umbwa akizoea mahali anakulanga ama buchari mahali inakatwa inachinjwa nyama, harufu ile ya nyama usipompea hatatoka, lakini ukisampea shibe anatoroka. What do I mean? Fred amejua familia yao ninakaa aje, amejua familia yao. Shida yao ni Fred asijenge mbona Fred alikuwa anapita tu hapo kwao, alikuwa anaenda matanga, yes. And why should you part that road? Unajua hawa watu, oh, Bravo and other people who came there. These people, they are not from Migori County, they are not Luos. They are not Luos. Sasa uzuri Wakamba, kuna Wakamba wawili hapo na Wajaluo. Watu watarogana leo, kitarogana. And I really wonder why Mavingumi is just going like this. Huyu jamaa ungemweka akule nyasi dakika kidogo, akule nyasi. Now let me just finish up this my story. Let me finish up this my story. My story, let me conclude it. I want to conclude it. Mwenda wazimu lazima umtreat kama mwenda wazimu. Huwezi anza kupigana na mwenda wazimu. Huwezi anza kuquarrel na mwenda wazimu. So make sure you people, if you go somewhere, don't go and create more problems. That find a way how you can sort out these problems. Why am I saying this? Fred knows very well that hiyo kitu itapewa kelele. These people, Fred knows very well that watu wa kwao ni wachawi. Ni wachawi. Huyu jamaa ni kisirani mbaya, kisirani mbaya. Sasa Fred, nimesikia unaongea Kijaluo hapo ndugu yangu, nakuelewa vizuri sana. Huyu jamaa anakuuliza mnaenda wapi? Umemuuliza kwani hiyo barabara ni ya mama yako? Umemjibu hivyo. Alafu hiyo Fred hiyo punguza kidogo. Hiyo Fred ana huyo Fred, jamaa akasema nimekubali hiyo barabara sio ya mama yangu. Fred akauliza Fred tena, ulikuwa naenda wapi? Dipenji Meru. Fred anaambie enda ulize mama yako. Sasa mabishani kama hao unatuongeza problem ama una sort out problems? Are you adding more problems or you are solving the problem? Kama mwende wazimu amekwambia nataka nyama na hapo unapikanga nyama, mpe nyama kaende. Fred, huyu mwende wazimu, huyu mchawi huyu amekuuliza vizuri, where are you going? Explain yourself ili mambo ikuwe sawa, nyinyi muendeni. Make things go easy, make things go slow, let things go smooth. Amekuuliza unaenda wapi, wewe unamuuliza kwani barabara ni nyanya yako, ya mama yako? Huyu jamaa akasema nini? Barabara sio ya mama yangu. Haya, Fred akamuuliza, akauliza Fred tena, na si nilikwambia ile siku msijenge pale, enda ulize mama yako. Oh. Oh. And which power did that guy use to zima hiyo gari? Anatumia uchawi. Sasa mimi wacha nikuulize. Oh, huyu ni brother yako. Najua msikilizani. Msikilizani kabisa. Huyu jamaa venye amekuuliza ulikuwa unaenda wapi? Mwambie tu, ah, ndugu yangu, mimi sina ubaya. Mimi sina ubaya. Ah, tulikuja matanga. So nilikuwa napita tu hapa nene nisalimie mama ndio nirudi Nairobi. Nirudi Nairobi. Hii gari, hizi gari sio yangu. Mimi sijainunua gari. Sijainunua gari, hii gari ni ya wenyewe, hata tumekodesha. Simple. Alafu sikie atakujibu vipi after that conversation. But kama kila mtu anarushiana maneno, oh, Elvis anapigana na mwende wazimu. Nyinyi mtusupe pressure nyinyi wewe pia hapo. Don't give us pressure nyinyi hapo. Msitupe pressure. Eh? Unanielewa? Msitupe pressure hapo. Mnanielewa? Msitupe pressure. Mimi naambia nyinyi. Eh?
Don't give up pressure. Wakati hiyo time mna waste hapo barabarani, mutalala wapi? Mutakula nini? Mutafanya nini? Don't give us pressure, you people, bwana. Tumechoka. We are tired with these dramas. Eh? We are very tired with these dramas everywhere. Hiyo ni upusi. Hiyo ni ujinga. Eh. Ah. Gadamic. Tumechoka. Mwende wazimu nakuuliza ulikuwa unaenda wapi? Mwambie tu tulikuwa tunapita tu. Not that unamuuliza nilikuwa naenda kwa mama yako, ati enda ulize mama yako. Hiyo sio mpoa ndugu yangu. That's hate speech. Huyu ni mwende wazimu. Deal with him venye yako ni mwende wazimu. Mambo ishe. Yeah, mimi hiyo ndio kitu naweza sema. Nimekasirika. I'm annoyed. I'm annoyed. I'm not happy at all. I'm not happy. So otherwise, I'm still coming up with another option. Na mukiendelea hivi hao watu watakuwa wengi hapo na ujui Wajaluo huko wako aje, hakuna mwisho mwenye ataelewa mwenzake hapo, hamuna mabunduki, hamuna maslaha. Na hapo vita itatoka hapo, vita ambayo hujaiona. Hujui watu wa Migori wanakunyonga bangi. Hujui watu wa Awendo. Hujui watu wa Awendo. Hey. Mtakatwa.